Uhali gani mpenzi msikilizaji wa kipindi kizuri kabisa cha Pambazuko, ibada za asubuhi ambazo zinakujia kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kwa lengo la kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunapata kuianza kila siku na Bwana. Hizi ni ibada ambazo zimekuwa ni sehemu ya maisha yetu sasa kwa muda mrefu sana, na nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa nami kwa takribani zaidi ya mwaka na inaenda miaka miwili kwa wale ambao wamejiunga mapema kwenye makundi yetu haya ya WhatsApp. Lakini nakushukuru zaidi kwa wewe ambaye umejiunga katika magrupu haya na kuweza kuwa sehemu ya familia hii. Karibu sana kama wewe ni mgeni, na tunafurahi kukuona ya kwamba upo pamoja na sisi. Ninayezungumza nawe si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa makanisa ya The Eagles House, makanisa ambayo yalianzia kule nchini Marekani katika mji wa Washington, Seattle, lakini kwa sasa tupo hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ninayo furaha sana kwa ajili ya siku hii ya leo, na ni maombi yangu ya kwamba katika siku hii ya leo Roho Mtakatifu apate kutuongoza, ibada hii ikaweze kuwa njema na yenye faida kwa kila mmoja anayetusikiliza. Lakini kabla kuingia ndani kabisa mwa somo la leo, ningetamani tumkaribishe Roho Mtakatifu. Ningetamani tumuombe Mungu awe pamoja nasi ili tuisikie sauti yake na tujifunze kutoka kwake. So kwa pamoja, hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba uishiye mahali pa juu, sifa na shukrani zina wewe Mungu wetu. Asante kwa asubuhi nyingine tena. Asante kwa zawadi ya uhai na afya ulizotupatia. Ninakushukuru Bwana kwa upendo wako, kwa maana ni katika huo ndio maana tunaishi. Asubuhi hii ya leo tuna kiu ya kusikia kutoka kwako Baba. Tuna shauku ya kula na kunywa kutoka kwako. Tunaomba tukusikie. Mruhusu Roho wako Mtakatifu aseme na sisi kwa namna ya tofauti. Mruhusu Roho wako Mtakatifu aguse nafsi zetu, aguse mioyo yetu kwa namna ya tofauti. Kwa jina kubwa la Bwana Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen and amen. Katika asubuhi hii ya leo, ndugu yangu, ningetamani tusome kitabu cha Mhubiri 3 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 8. Hapa tunaongelea juu ya wakati, na Mfalme Suleiman ambaye ndiye mwandishi wa kitabu hiki anajaribu kutudadavulia juu ya nyakati tofauti tofauti ambazo binadamu huzipitia. So anaanza kusema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Turudie ule mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Asubuhi hii ya leo, ndugu yangu, ningetamani nikuambie ukweli huu ya kwamba Kila binadamu atazipitia nyakati hizi ambazo Mfalme Suleiman ameziweka wazi. Na wakati wowote unapopitia nyakati hizi, usione kana kwamba ni Mungu amekuacha kama ni mbaya, na wala usitafute mchawi ni nani ama shida ni ipi, kwa maana kwa kuwa tuko duniani lazima tuzipitie nyakati hizi. Kama tunavyoweza kufurahia mtoto anapozaliwa, tunapaswa kufurahia pia ama kujua kwamba kuna wakati mtoto yule anaweza akapoteza maisha akiwa mzee, ambao ndio maombi yetu kwamba aishi maisha marefu, ama akiwa mtu mzima. Ama unafungua biashara, as much as we are happy that biashara imezaliwa, jua kuna siku biashara ile itakufa. Hatujui itachukua miaka 5, 10, 20, 30, 100. Ipo siku tu biashara ile itakufa. Why? Ni kwa sababu ni nature. Ni nature. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza. So you have to be okay nyakati zote hizi mbili zikikupata. Sio kila siku utakuwa na amani, sio kila siku utakuwa na furaha. Kuna wakati wa vita na wakati wa amani. Kuna wakati unatakiwa unyamaze tu na wakati wa kunena. Somo hili ni muhimu sana kwetu kwa sababu watu wengi hupatwa na mshangao pindi nyakati zinapobadilika maishani mwao. Watu wengi tunaanza kumuuliza Mungu, kwa nini sisi, kwa nini sisi? Na huku wengine wakisema, Mungu, mbona tunachelewa, hatufiki kule tunapotaka kwenda, without knowing, bila kujua ya kwamba katika kila jambo kuna wakati wake. Inawezekana unamuomba sana Mungu kwa ajili ya jambo fulani na hupati jibu. Ukiona hivyo, jua ya kwamba wakati wa Mungu kukujibu juu ya jambo lile haujafika. Ni sawa na vile ambavyo mimba hutungwa katika tumbo la mwanamke. Ili mtoto azaliwe akiwa mzima, amekamilika viungo vyote, ana akili, anahitaji miezi 9 tumboni. Ni kweli tutakuwa tuna shauku kumwona mtoto yule. Ni kweli tutakuwa na hamu ya kuwa karibu kumwona akikua, lakini we have to wait kwa miezi 9. Jambo lolote likija kabla ya wakati sahihi wake kufika, haliwi tena baraka, linakuwa ni kana kwamba ni laana ama ni changamoto. Ndio maana mtoto yule yule ambaye tulikuwa tunatamani kumuona sana, akizaliwa na miezi 7 anaitwa njiti, akizaliwa na miezi 6 anaitwa njiti, na inakuwa ni changamoto sana kumtunza kwenye mashine hospitali, kumpa dawa za kila namna ili afikishe miezi 9 aliyopaswa kuzaliwa nayo, na kisha ndo akabidhiwe kwa wazazi waende wakamtunze. Hii ni sawa na vile ambavyo unaambia Mungu nibariki, Mungu nibariki. Kuna miujiza mingine Mungu hakubariki sasa hivi kwa sababu anajua akikupatia sasa hivi ni sawa na kukupatia mtoto njiti. Akikupatia miujiza njiti itakusumbua, itakupa tabu. So you have to be comfortable kujua kwamba inawezekana kabisa hili ninalomuomba Mungu halijajibiwa kwa sababu wakati wake haujafika, na si vinginevyo. Na si vinginevyo. Si hata kama unampenda mtoto wako na wewe una gari na huyu mtoto ana umri wa miaka 4 5, there is no way utampatia lile gari. There is no way utamwambia chukua pikipiki nenda nayo shule, hata kama unazo pikipiki kadhaa, kwa sababu unajua mtoto yule hawezi kuhandle baraka ile, hawezi kuhandle pikipiki ile. That's the same kama Mungu wetu anavyofanya. Kuna vitu hatutupatia mpaka tukue, tufikie level ya kuweza kuhold baraka zile. Lakini nilipokuwa najaribu kuliangalia suala hili la nyakati, Suleiman ameenda mbali zaidi. Anatuweka wazi ya kwamba Si kila siku tutakuwa sawa tu. Si kila siku tutakuwa na amani tu. Kuna nyakati ambazo tutakuwa na vita. Sio kila siku tutakuwa tunakumbatia tu. Kuna wakati mwingine inabidi tusikumbatie mambo fulani, tusikumbatie watu fulani. Si kila siku tutakuwa na vicheko tu ndani ya familia zetu, kwa sababu tupo duniani. Kuna wakati ambapo tutaomboleza, and it is okay. Hupaswi kuhamaki kwamba why now hatuna amani, kama utajua ukweli huu kwamba kuna ups and downs zitatokea katika maisha, because we are living in the world controlled by seasons. Tunaishi katika dunia ambayo inaongozwa na nyakati. Si kabla mwanadamu kuwako, Mungu aliumba nyakati. Ni Mungu pekee na malaika na ufalme wake huko juu mbinguni ambao hawawi controlled na muda wetu sisi, masaa 24, siku 7, miezi 12. Ni Mungu pekee. Lakini sisi binadamu wote, you have to know kwamba tunaishi kwenye hiyo sako, na ndani ya hiyo sako ina vitu vingi ndani yake. Nakutana na watu wanasema fulani amebadilika sana, sasa hivi haongei na sisi kama ambavyo alikuwa anaongea na sisi before, labda tangu afanikiwe amekuwa wa tofauti. No, no, hajawa wa tofauti. Ukichunguza kwa makini ni kwamba ile season imepita. Hata when you are trying kurudisha ule urafiki, haurudi kwa sababu maisha yashabadilika. Huyu kuna namna anaiangalia dunia na wewe kuna namna unaiangalia dunia. As a result, mmeshakwisha kupishana, nyakati ile ishapita. So kila mtu anatakiwa akubali ukweli huo na kumove on, na wala si vinginevyo, si maringo, si chochote. Au unaona mtu fulani amekuwa too strong, alikuwa polite zamani, lakini now he or she is strong kwenye decisions zake. Yes, ni kwa sababu mtu yule nyakati za upole zimepita. Kuna namna anayeangalia maisha na anahitaji kuwa serious kwenye each and every decision that he's doing. Sasa anapojaribu kuyafanya maamuzi yale, alafu kwa namna moja ama nyingine yanakuhusu na wewe, ni rahisi sana kuona mbona amenibadilikia, mbona yuko hivi, mbona hakuwa hivi before. Of course hakuwa hivyo before kwa sababu season ilikuwa ni nyingine, sasa hivi ni wakati mwingine. So the easy way ni kuweza kujifunza kuishi na mtu yule huku ukijua ya kwamba nyakati zimebadilika, na si kwa ubaya, the season imebadilika. Huyu mtu anatazama dunia kwa namna nyingine, anajaribu kujenga maisha kwa namna nyingine, anajaribu kufika kule ambapo Mungu anampeleka. So lazima awe vile ambavyo yuko. Lakini pia asubuhi hii ya leo tunaposoma habari hizi, inawezekana unasema, mchungaji, mimi kuna vitu ambavyo havijatokea katika maisha yangu na nimesubiria kwa muda mrefu, nimevifanyia kazi wiki nzima, lakini havijatokea. I just want to tell you, kama nilivyokuambia hapo awali, vingi kati ya hivyo havitokei ama havijatokea kwa sababu muda hujafika. See, Mungu wetu anatujua. Do you know that, eh? Mungu anajua. Anajua kwamba akikubariki kwa vile ambavyo unamuomba, challenges zitakuwa nyingi na utashindwa kuhandle. No wonder anataka ukue taratibu taratibu. Anataka ukue pole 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 pole. Ukijifunza juu ya habari ya mfalme Daudi, mfano. Daudi anapakawa mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli, mfalme wa pili.
Na siku ile anapomaliza kupakawa mafuta, anarudi machungani kuendelea kuchunga kondoo wa baba yake. Why? Kwa sababu alikuwa anajua wazi kwamba kwanza bado Sauli ni mfalme, pili wakati wake wa kuongoza haujafika. He was young. So hata kama amepakawa mafuta bado hakuwa na sifa, hakuwa na uwezo wa kuwa mfalme. So kutambua kwamba wakati wake haujafika, aliamua kurudi machungani. Hata alipomuua Goliath bado alirudi machungani. Kwa sababu gani? Alijua wakati haujafika. Ni kweli waliimba nyimbo nyingi kuhusu Daudi. Ni kweli ahadi zilizotolewa na mfalme zilitimia kwa Daudi, lakini bado hazikumfanya Daudi afikirie kwamba okay, huu ndo muda wangu kuwa mfalme. Hapana, alirudi machungani akaendelea na maisha yake kawaida. Watu wengi hatuna hiyo art, hatuna huo uwezo wa kusubiria muda. Ndio maana tunapata pressure sana. Ndio maana tunaona kama Mungu amechelewa, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wanataka so what I normally call microwave success, kwamba nianze maisha leo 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 nifanikiwe, nianze kanisa leo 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 lijiliwe na watu 1000, nianze biashara leo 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 niwe milionea. There is no way itakuwa hivyo. There is no way. Hata ukifunga kwa maombi, hata ukifanya vyovyote, lazima mchakato upite, lazima uchujwe, lazima maisha ya kushape, lazima hata Mungu akushape in a way that hata hiyo mafanikio unayotaka, hayo mafanikio unayotaka yakija yasikupoteze. Forget about microwave success. Forget about biashara za haraka haraka. Weka fedha leo uwe milionea baada ya mwezi mmoja. Huo ni utapeli. Mungu wetu hafanyi hivyo. Chunguza maisha yote, viumbe vyote, mimea yote inaenda kwa muda. Hata uzaaji wake ni kwa muda. Ukipanda mbegu ya mahindi inachukua muda kuota, haioti siku hiyo hiyo. Hata uimwagilie maji vipi, uweke mbolea vipi, haioti siku hiyo hiyo. Why? Because there is a season in everything. There is a season in each and everything. And you have to be comfortable about it. Eh? You have to be comfortable kwamba nimeanza biashara, itachukua muda kugrow, itachukua muda kujulikana. It's okay. Nimeanza kazi, itachukua muda kuweza kupandishwa cheo. Wala si kwa sababu eti bosi hakupendi ndo maana akupandishi cheo. Hapana. Umeanza kazi juzi bwana, subiri subiri kidogo, pata uzoefu ndio tukupandishe cheo, tuonyeshe jinsi gani unafanya kazi ndio tufikirie jambo la kukupandisha cheo. Sasa unaanza kazi leo leo leo, baada ya wiki mbili una complain hatupandishwi vyeo. Ni uongo. Huwezi ukapandishwa vyeo ama huwezi ukapata mafanikio unless ni scam. Kwa haraka haraka tu. Kwenye haya maisha kuna mchakato. Uliza, tazama mabilionea wote, tazama mamilionea wote, waulize au study maisha yao, ili wachukua muda kuweza kufika pale. Hakuna ambaye alianza biashara na hapo hapo akafanikiwa. Hakuna, hakuna, hayupo. Na yeyote ambaye anapata mafanikio haraka kama ya kasino ama yale ya Big Brother, nakumbuka yale mashindano ya Big Brother, zile pesa zinapoteaga ama utajiri wa kwenye migodi, mara nyingi zile pesa zinapotea. Kwa nini? Kwa sababu most of the time wale wanaopata zile fedha hawana discipline ya maisha, hawana discipline ya pesa zile, alafu wana ile kitu kwamba labda nitapata tena. Why? Kwa sababu They didn't work hard kupata vitu vile. So mwisho wa siku, kwa sababu hawana character nzuri enough ya kuweza kuweka pesa ile, pesa ile inapotea. Easy come, easy go. Kinachokuja haraka ni rahisi kuondoka haraka. So just be okay kukaa katika mchakato ukijua kwamba wakati ukifika Mungu atakubariki. Kweli Mungu anasikia maombi yako. Kweli Mungu anajua unahitaji kuwa tajiri. Kweli Mungu anajua unahitaji kuwa katika cheo kile cha serikali. Anajua. We subiri tu wakati wako ukifika. Endelea kuwa mwaminifu. Endelea kufanya yale yote yanayokupasa. Hakika wakati ukifika utafanikiwa. Wakati ukifika utapandishwa cheo. Wakati ukifika utaenda, utakuwa mtu yule unayetaka kuwa. Ni swala la muda tu. Muda tu. Waswahili wanasema mchawi ni muda. Ni muda tu. Wengi wanashindwa kuvumilia, lakini ukivumilia kidogo tu utafika kule unapotaka kwenda. Na utajishangaa una maisha mazuri. Na watu watashangaa umewezaje. Kumbe siri ilikuwa ni katika kusubiri. Hata biashara, usianze biashara hii unaacha, unasema hii sijafanikiwa, unafungua nyingine, unaacha. Kabla hujaacha biashara A, subiri kidogo. Subiri kidogo, inawezekana umeanza biashara hii katika season mbaya. Labda miezi kadhaa mbele wateja ndio watakuja wakishakujua. Labda umeanza biashara ya kuuza masweta wakati wa joto, obvious hautopata wateja wa kutosha. Lakini msimu ukibadilika ukaja msimu wa baridi, utauza masweta yako. Utauza masweta yako. Umeanza biashara ya mchele wakati ambao kila mtu amevuna mchele, hauwezi kuuza magunia ya kutosha because kila mtu ana mchele wake. Lakini ukisubiri kidogo tu wakauza michele yao na njaa ikaanza kuja tena, uhitaji ukaanza kuja tena, guess what? Ukianza sasa kuuza mchele wako, utauza kwa bei unaotaka wewe na kwa kasi unaotaka wewe, kwa sababu tu ni wakati sahihi. So subiri wakati sahihi, na katika huo Mungu atakubariki na utaweza kuyafurahia maisha. Majibu ya maombi yako yatakuja katika wakati sahihi ambao Mungu amekusudia upate kile ambacho unamuomba. Amen. Haya, tuombe. Baba, ninasema asante sana kwa ajili ya somo la leo, na tena asante kwa ajili ya ibada hii. Watoto wako tumejifunza kwa ufupi juu ya nyakati. Maombi yangu ni kwamba kila aliyesikia somo hili akaliishi, akajua ya kwamba yote ambayo yanatokea katika maisha yake yanakuja accordingly to the seasons ambazo umeziruhusu zije katika maisha yetu kama binadamu. As much as we are okay kuona baraka zinakuja, tunapaswa kuwa na kifua pia cha wakati ambapo baraka hazipo. So maombi yangu ni kwamba watu wakaliishi neno hili la Mhubiri 3:1-8. Wakati wa huzuni wakakumbuke neno hili, na wakati wa furaha wakakumbuke neno hili. Zaidi ya yote, watoto wako Baba wanaenda kazini sasa, wanaenda kwenye biashara zao sasa, wanaenda kutafuta riziki ambazo uliwaambia watakula kwa jasho. Kristo, naomba uwabariki. Kila ambacho watakiweka mikono yao kibarikiwe, kibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaenda kinyume na roho za umasikini, kinyume na roho za uvivu, kinyume na roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea mapepo, nakemea uchawi, ulozi unaopanga Kumlostisha mtoto wako siku hii ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume na kila jambo ambalo limetegwa ati kumwangusha mtoto wako siku hii ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, natamka baraka badala yake, natamka neema, natamka ushindi, natamka kibali, natamka mvuto, natamka neema tele kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji kwa wale ambao wanaumwa. Baba uwabariki, Baba uwasaidie, Baba uwainue. Watoto wako hao wanakutegemea wewe. Hatujui waganga sisi, hatujui walozi sisi, tegemeo letu ni wewe Yesu Kristo. Naomba utusaidie. Tunapotoka tutoke na wewe, tunapoingia tuingie na wewe, popote tunapoenda twende wote. Siku hii ya leo ikawe ya baraka sana kwetu, ikawe ni siku ya neema sana kwetu, ikawe ni siku ya kukumbukwa, kwa maana tuta sign deals tofauti tofauti, tutaingia mikataba mikubwa, tutapata simu nzuri kutoka kwa watu wakubwa zinazoashiria baraka yako ya hapo mbeleni. Asante Mfalme, kwa sababu utakwenda kutenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo naomba machache haya nikiamini, amen and amen. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Tumefikia ukingoni mwa ibada yetu ya leo, na kama ungetamani kuwasiliana nami na kuomba pamoja nami, nambari yangu ni ile ile ya 0760 2255, 0760 60 2255. Hiyo ndo namba yangu ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuwasiliana na mimi kama una jambo lolote ungependa tuombe pamoja ama nikushauri. Lakini pia unaweza kutumia namba hiyo hiyo kwa ajili ya kutoa sadaka kama ungetamani kuwa sehemu ya watu ambao wanasimama nasi kusapoti Injili. Again, ni namba ya M-Pesa 0760 60 2255. Na kwa wale ambao wanataka kutumia Airtel Money, namba yetu ni 0697 438822, 0697 438822. Hizo ndizo namba ambazo unaweza kutoa sadaka yako. Toa kile ambacho Mungu anakugusa na Mungu atakubariki sana sana. Mpaka wakati mwingine tena, Mungu akubariki sana na asante kwa kuweza kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho wa ibada hii. Shalom.